Before I go far, I want to appreciate the man of God and the wife in the house, the first lady of this house. Man of God, I'm humbled by the grace in your life. I know we've not had adequate time to sit down and share and know each other well, but every time I come around you, I know there is something great in you. I feel it, I see it, and I'm humbled in Jesus' name. I thank God because of Pastor and Mrs. Tom. You people are great friends, great couple. We thank God because of you. We love you. We appreciate you. It's been quite so many years working in ministry together. And this far, we thank God in Jesus' name. I also wish to appreciate every minister in this ministry, the man of God that I found ministering. You blessed my heart in that little part that I found you ministering, and I thank God in Jesus' mighty name. I love you all and I appreciate you all in Jesus' name. Amen. Amen. Tell your neighbor, ule mjamaa amerudi. Hallelujah. I'm Pastor Benjamin Muinde, and above every other title, I'm born again and I love Jesus. Amen. Amen. You can forget anything and lose everything, but never lose your salvation. Amen. Amen. One day we will stand to lose even our physical bodies. But what you invested in your spiritual man, that is what you'll carry home. Hallelujah. So it doesn't matter what you eat, what you drink, how you dress, the kind of house you live in. I'm not a preacher who preaches poverty. Poverty is not holiness. Poverty is the devil. And the devil knows that. And also the devil's mother-in-law knows that. Hallelujah. Poverty is demonic. So I'm not preaching poverty. Amen. Amen. God bless you all. My wife sent me with a lot of regards and greetings. She would have been with us, but that lady, she's so blessed. Amen. Amen. Currently, she's nursing a 4-day-old baby girl. Amen. You can appreciate it. For long, I've been trusting God to give me a daughter. Thank you for that. Inaitwa kuongeza nguvu. And God blessed us with a baby daughter. She's Eliana Rose, and she's a blessing. Amen. Hallelujah. Amen. So, sishikiki na bembelezwa. Hallelujah. Amen. Our time is not very much on our side. May the grace of God be sufficient. I want to minister or to teach something briefly in a manner that you may never have heard in your life. One thing that I'll tell you is that the gospel of Christ is not complicated. And I'm not worthy to complicate it in any manner. Hallelujah. Amen. Yesterday night, as I was walking somebody from my house, we had a couple of friends who came over to bring in gifts for our baby girl, as they did to baby Jesus. I thank God because of babies. And as we were walking, actually, no, it was the day before yesterday, and I was walking with this man of God. God ministered something in my heart that changed my life drastically. Hallelujah. Amen. There are some things, when you allow God to minister to you. Amen. Amen. Sometimes unaweza fikiria umeokoka sana, uhitaji Mungu kukuzungumzia. Unataka tu kuambia watu, hutaki kuambiwa. As I was standing with that man up on stage, God caused me to speak something that changed my life before it changed that man. Hallelujah. Amen. And I tried to digest that thing, and up to this moment, it is still hitting me so hard. Hallelujah. Amen. And God directed me yesterday night to go sleep, relax, and this morning to come share and teach that which He put in my spirit. Hallelujah. Amen. I'm going to speak about times and seasons. Hallelujah. Amen. In God's own time and seasons. Hallelujah. Amen. The previous month, the month of July, we may call it, as the white men do, it was winter. The African kind of winter. Amen. Amen.
That is the season where you take a census of all the pullovers and cardigans that you have in your house. Every attire that brings warmth. And if you have none, ole wako. Amen. It was a season that was a bit cold, and I believe it is extending even into August. And unlike other seasons, unlike what? Unlike other seasons, July is also my birthday. So, next July unatuma kitu, eh? Amen. Jesus is Lord. I had a friend of mine. The guy is a Nigerian. He's a very serious believer. Amen. He hates the devil more than he hates can be hated. Amen. You talk to him, you mention the devil, and he says, Chai, the devil is a monkey. And I stand to agree with him. Eh? Hallelujah.
Amen.
In the book of Ecclesiastes, chapter 3, from verse number 1. Ecclesiastes chapter number 3. I'm going to read a couple of scriptures, but not at a go. In between, as we continue to look into what God is teaching us today by the grace of God. Hallelujah.
Amen.
Verse 1, the Bible says, to everything there is a season and a time to every purpose under the heaven. I want us to go word by word. To everything, kwa kila kitu, there is a season. Hallelujah.
Amen.
And a time to every purpose under the heaven. Did we carry the Bibles today? Do we have them?
Yes.
Are we sure? Wacha nisiseme tuinue. Amen.
Amen.
To everything there is a season and a time to every purpose under the sun. Everything. The Bible says everything. There is a season. Right now in your life, you may be going through a season that is very good or not very good, and may be familiar or not very familiar. Hallelujah.
Amen.
First, let me say that nothing just happens under the sun. Hallelujah.
Amen.
Even by standing here today, it's not a coincidence. You're sitting down there today, it's not a coincidence. Nothing just happens for the sake of happening. Amen.
Amen.
You were never born a woman because kalenda ilikuwa imesema hiyo ni siku ya wasichana kuzaliwa. Amen.
Amen.
Ama hiyo siku wale wanapikanga huko juu walikuwa wamepika chakula tamu sana, Mungu akasema I will add some more ladies in the world on earth. Amen.
Amen.
Nothing just happens. The Bible clearly says that to everything there is a season and a time for every purpose under the sun. When you look at Psalm 78, let me give this thing shape. Let us go to Psalm 78. Are you there? Verse 70. Chapter 78, verse 70. The Bible says he chose David also his servant and took him from the sheepfold. Hallelujah.
Amen.
As I talk, that scripture will be familiar to you. You know, as we live a life of Christianity or being born again, there are many things that we encounter in life. Hallelujah.
Amen.
Let me take the story of David. When you go to the book of Samuel, 2 Samuel, the book of 2 Samuel, Hallelujah. I think it's 37. Let me get that scripture. Give me a minute. Hallelujah. When God called David, David was a young boy. And a time came that the children of Israel needed to have a king, not in the plan of God, but in the plan of men. They needed to have a king. They wanted to be like the people of the world. Hallelujah. They wanted to have somebody physical to watch over them, which never pleased the Lord. Hallelujah. But God said, anyway, let me give them one that which they want. But the Bible says clearly, when Saul was anointed to be king, he displeased God in some ways. And then God foresaw something about Israel, and he purposed to rescue the destiny of his firstborn. That is Israel. Hallelujah. That is in Genesis 37. Sorry, I said Samuel. It was in Genesis 37. That is the story of Joseph. I will compare to that too, the story of Joseph. But as I speak about David, David, to some point of his life, when this man Saul disgraced himself before God and could no longer function fully as God had commanded him, God dishonored his covenant and regretted ever choosing that man. That is the first word that I've read in the Bible where the Bible says God regretted doing something. In fact, another version says God repented for ever having what? Chosen Saul. And then David, a small boy, somewhere shepherding the father's flock, God sent this man of God and told him, go to the house of Jesse, for I have found myself a king among his sons. So this man rose up. He was a bit shaken and scared because already there was a sitting government already in power, the government of Saul. And when he went in the house of Jesse, the Bible says clearly that Jesse made the sons to pass in front of the prophet, and among them there was found none. And to that time, akamuuliza Jesse, hakuna mwingine ambaye uko naye? And that is when he said, there is one small boy. Amen. There is one small boy who is shepherding. I love this man of God because boldly he said, we shall not sit down until this boy is here. Because he is the reason why the whole heavens walked here. Hallelujah. And when that boy was brought, that was after Samuel confusing the first son of Jesse to be pleasing physically. Hallelujah. He had it all. The Bible says he was tall above all the sons. He was handsome and he was strong. But God said, I do not look the way men look and see. It's not about the physical appearance of this man. Hallelujah. And when this man instructed that his boy was to be brought, when they brought along this young boy, the Bible says he was ruddy. Hallelujah. He was ruddy. What does ruddy mean? Let's look at 1 Samuel 16.
The whole of chapter 16, but I'm going to read from verse 11. Let me connect from verse 11. And Samuel said unto Jesse, Are here all thy children? And he said, There remaineth yet the youngest, and behold, he keepeth the sheep. And Samuel said unto Jesse, Send and fetch him, for we will not sit down till he comes hither. And he sent and brought him in. Now he was ruddy and withal, of a beautiful countenance, and godly to look to. And the Lord said, Arise, anoint him, for he is he. Hallelujah. Ruddy means reddish. Umewahi kutana na wazungu ambaye wanakaa somehow ni reddish. Ruddy means reddish. This young boy was very handsome. And the Bible speaks of something here. He was ruddy and a withal, of a beautiful countenance, and godly to look to. Hallelujah. There is another version that speaks of he had beautiful eyes. Hallelujah.
Amen.
Another version says he had sharp eyes. Remember, this is God speaking about the physical appearance of this man, but about the eyes, it was spiritual. David could see far in the spirit more than any other person in that family. Hallelujah.
Amen.
He was reddish in appearance. He was glorious in appearance, and he pleased God. Hallelujah.
Amen.
There is something that pleased God about David, unlike Saul. David had an attitude. Tell your neighbor an attitude. David had an attitude about God. He had an attitude about life. He was keen to understand. He was keen to commit. He was keen to perform everything that was instructed him to do. Hallelujah. I know we are familiar with the story of David. Amen.
Amen.
Because when you see in verse 16 and chapter 16 verse 7, the Bible says, the Lord seeth not as a man seeth, for a man looketh on the outward appearance, but the Lord looketh on the heart. Praise the Lord.
Amen.
This young boy was loyal in heart. I'm going somewhere with you, just go with me. He was loyal at heart. Hallelujah.
Amen.
He was faithful. He was steadfast in allegiance. He had allied himself. Alikuwa amejitoa kabisa kwa Mungu na akapendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ikafika pahali wakati Mungu alisema, tia huyu kijana mafuta. I want you to remember that Saul was still king when God was anointing another king in the backyard of Jesse. There was a prophecy going on somewhere. There was a prophecy being spoken from heaven against something that was existing already. We are still going somewhere. And when David was anointed, the most funny thing is that this young boy was not taken to the state house, as we call it today, immediately. He went back kwa kondoo zake. Labda hata akimwagiwa mafuta hakuwa anajua ni nini inaendelea. Amen. Ni kajamaa tu kalikuja hapo, kakaambia wewe ndio David? Ndio. Wow. Alafu kakashangaa kakauliza ni hivyo? Kakarudi kuchunga ng'ombe yake na kondoo. Hallelujah. Why? The boy was simple before the eyes of men and God. And in that time, it had pleased God to anoint this young boy for a season that was coming in his life. There is an appointed time in the life of a man for God to initiate something that is not visible to men. Hallelujah.
Amen.
There is a season, that there is a time, an appointed time in your life that God will come and initiate. Do you remember that time when somebody came and prophesied and told you about your ministry? Man of God. By that time ungeambiwa utahubiri, haungeamini mambo. God initiated something in his appointed time. But according to the eyes of men, it was not yet time, And they could not borrow into that thing because it had no logic in it. Eliab could look at himself and admire himself and then look at this little boy, and then probably in my own thoughts, this guy will say, labda Mungu amekosea, ama ni huyu mzee hajasikia hii kitu mzuri. This boy cannot be king. Amen. Huyu jamaa akijiangalia hivi na angalia haka kijana, akananga hata ile kitu inaitangwa current news. Mkianza kupeana story ya what is happening in Israel saa hiyo, yeye anakuambia venye kondoo zake mbili zimezaa mapacha. Hebu angalia hata wakati kulikuwa na vita Israeli, akaenda kusaidia, si kusaidia, akaenda kupeleka chakula na kuona ndugu zake. Amen. Akasema anaweza piga huyu Mfilisti. Na wakati alipelekwa mbele ya mfalme, yeye ana current news, anaongea mambo ya past. You know king, I once lived a lion in the bush. And then there is a bear that came. Oh my God, I tore it with my hands. And then there is this small hyenas. And they are speaking about fighting an army. Amen. But this boy is speaking about his innocent occurrences somewhere in the bush. Hallelujah. Tell your neighbor, greatness begins in the bush. And if you're in the bush, be proud of being there today. Am I speaking to somebody? You know, before I met my wife, that time, life was not very kind to me. Kuna ile neema ya wash and wear, unaijua? Oh, kumbe si peke yangu nilikuwa hapa. I thank God people are sincere here today. Hii injili itaingia. Kulikuwa na hiyo neema ya wash and wear. Unakafua, unakakalisha, ukuwa zero grazing, eh? Alafu unakavaa. Unaenda church, unatafuta Mungu kama alikuwa amepotea. Amen. Hamujatafuta Mungu, unatafuta yeye kama alikuwa amepotea. You search for God. Alafu unaenda nyumbani, hata ukisikia mtu akikwambia nishikie hii gunia tuweke chini, unaogopa hiyo kanguo kako kakue damaged because ndio hako hako tu. Inabidi unakuwa arrogant kidogo. Unaambia sina time, wewe acha bwana. Hii moto yako ya pasi unakimbia wapi? Tusaidie. That time ni ile wakati unasalimia dada ama unachekesha dada, anaangalia nyuma kwanza aone kama kuna mwingine alikuwa anapewa hiyo smile ama ni yeye. Because you are not worthy to give that smile, eh? Are we together? So young men, kama uko kwa hiyo stage, don't worry. When God will polish you, hata ukikohoa huku umekasirika, wanasema mzuri sana. That was just a by the way. And life was not very kind. That is the time when God will speak to me and tell me, go tell so and so this and this. Unaenda unaambia mtu vile Mungu amesema, akwambia, ni hivyo Mungu amesema, okay, sawa. Na anakurelease unaenda. Because there is no impact. Amen. Sasa hiyo David alitiwa mafuta, angesimama aseme, I decree Israel should face east. I think ni kondoo zake tu zingeangalia east. Kama zilikuwa zinaelewa hiyo lugha. Are you with me? Usipotee. There is somewhere we are going, eh? This boy was anointed king. And already there was another king seated, doing a lot of mysterious things in Israel. And when this boy was anointed king, he went back. Probably in your life, there is a prophecy that came of your greatness. Probably in your life, you went to school and you studied and you have a degree pending kwa sanduku yako. Probably you came the opposite of me. You came as a woman and you're trusting God for somebody opposite you, not the one seated next to you, opposite your sex, eh? A man to come and propose to you and marry you. Probably in your life you have everything that qualifies you to be great. But you have looked for that greatness and you're not seeing that greatness. You've been into business. People came and told you, I had a dream.
You had a very big supermarket. Sasa unauza makaa kando ya njia. Unajua moshi ya petroli na ya diesel vile inanuka. Ikipita unasema hiyo ni gari ya petroli. Ikipita unasema hiyo ni diesel na haijapelekwa service miezi 5. Mpaka unajua how crude that thing is. Hallelujah.
Amen.
And then somebody comes and tell you of how great you shall be. Na umeuza hiyo makaa sijui miaka ngapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When the appointed time comes, God activates something in the spirit for the sake of a coming season in your life. You may miss on the appointed time, but when the season will begin, you will not miss it. Amen.
Amen.
Because God operates in the spirit, and at that moment you may not be that mature spiritually to understand those things. And God is a father, a loving father, and a very kind father who will come and do it even if you don't know. When he died on the cross, you didn't know it was about you. Hallelujah.
Amen.
But when he touched you with that love, ndio kwanza unaenda unaangalia hiyo njia ya msalaba venye huyo jamaa alipitia. Venye huyo jamaa aliwekwa hapo juu, alafu unasema, hey, it was all because of me. And then unapata mwanaume kamili anatoa machozi. Si sababu ameguzwa, ni sababu upendo wa Mungu umeingia ndani yake. Amen.
Amen.
Are we together? Are we going somewhere? The time of God to deliver Israel came. He was displeased with the government that was in power. And he sent his prophets to go and anoint one who physically was not qualified, who physically, by age, the virtue of age, someone might have been a bit crazy. Hallelujah.
Amen.
Ni kama huyu jamaa alikuwa amekuja kwetu juzi bwana, akafunga barabara zote. Wale wako serious wakaenda kanisa saa 11. I thank God huko kuna Thika Road imepita hapa. Thika Road ni moja, eh? Oh, you came early, I thank God. I thought there is a replication of Thika Road pande hii. God, we trust in you for one. Amen. Amen. Oh, hamtaki Thika Road? Haya, hiyo tulikuwa tunaamini Mungu iongezwe kwa ile yetu. Ikuwe mrefu kidogo. When this man, there is an article I was reading about him. They say that when he came to Kenya in 1982, there was nothing big about him. Actually, they called him a tall, slimy, black, young dude with another tall, slimy, beautiful girl. Wakapoteza hata bagi zao hapo Jomo Kenyatta Airport, zikaenda upande wa South Africa, wakajaribu kuulizia vile zitawafikia. Iko wamama wanapiga story hapa, hata watambui bwana Obama amesimama hapa. Akakuja akasaidiwa saidiwa, vitu zake zikakuja, akaenda. You had the sister give the testimony, eh? Akalala hapo hiyo nyuma ya kiti. Imagine that man nyuma ya kiti on a spring bed. Amen. And God had appointed something in him that could not reflect at that moment. Are we understanding? It's like you're given a check that will mature. Ni paka upatiwe check ya 30 million na uambiwe ita mature after 3 months. Unaenda unaambia kila mtu niko na 30 million, wanamwambia wewe ni wazimu, toa bangi hapa. Wakiangalia yule mtu anasema 30 million, naambia nani bwana, nikwambia ukule kunde sio bangi. Hapana fanya bangi kunde. But when he came back after some years, he came back as senator. At least wakakuwa kuwa serious kidogo, wakakuwa serious kidogo. Akaongea about governance, akatukanwa kidogo, mpaka na wale walikuwa wanaongea kwa niaba ya serikali hiyo wakati, you know that man? What am I saying? I'm saying that you remember that guy, eh? Eh, you remember that guy? The what am I saying man? What am I saying? Nasema ya kwamba that handsome young man. Wakamwambia yeye mambo mengi, wakatukana yeye kidogo. But wait until 2015. Sometimes back, the season came.
Amen. Amen.
Men did things that shocked me. You know, I work along Limuru Road, eh? My friend, karibu hata watandike viti ya kanjo vitambaa. Unakuta maua imekatwa mzuri bwana. Eh? You're almost making an accident admiring your country. Eh? Omera, plant grass and grow in 3 days. Things people can do to acknowledge the season of God. Let me tell you something. When the season of God comes in your life, even them who never wanted to see you, they will do anything in their power, even if it is to bribe. Naambia bodyguard, si uniruhusu nipite karibu na yeye ama umletee karibu na mimi ndio ka selfie ka. At least hata kama ni koti itaonekana, nitakuwa nakwambia unaona hiyo koti vile iko expensive, si ni ya nani? You have not appeared in the actual picture, but they are giving praise because kuna kakoti, there was a touch of a kakoti. Amen.
Amen.
Now, are we somewhere together? Are we sailing?
Yes.
Are we somewhere?
Yes.
David, this young man, oh my God. David, kamutu kiasi hii. Kamutu kiasi gani? Kamtu kameishi kwa kichaka. Kamtu kamekaa na kondoo mpaka kanajua kuongea lugha ya kondoo. Kuna mzee mmoja huko kwetu Isiolo alikuwa anakuja anafuga kondoo zake hapo kwa kanisa. I used to observe that man very keenly because bwana, he was like a magician. Kondoo inaenda kwa fence, unasikia akisema sijui nini nini nini, usiende pande hiyo, unaona kondoo unajua kondoo ni mjinga eh? Kondoo inarudi. Alafu wakati atamaliza kufuga, kuna tumiti alikuwa anabeba mbili. Anaanza kuenda yeye, hakuwa anapiga piga tu, hakuwa anaimba. Kondoo zinafuata yeye wapi? Yeye hakuwa anafuata kondoo nyuma, kondoo zilikuwa zinamfuata nyuma. And let me tell you, hakuna kondoo itastray. Anaenda kupiga piga tu akiimba. Hapo sasa. Nikasema yenyewe ndio shepherd wa ukweli. Hao wengine wote warudishwe jikoni. Hallelujah. Time and season. Tell your neighbor time
Time.
and season.
And season.
The appointed time of God. When you got saved was the appointed time of God. When you found yourself preaching here, the season has begun. Hallelujah.
Amen.
When that young boy was anointed, the Bible says, and the Spirit of God, let us read that one. The Bible says in verse 13 of chapter 16, 1 Samuel, then Samuel took a horn of oil and anointed him in the midst of his brethren. And the Spirit of the Lord came upon David, and from that day forward, so Samuel, sorry, the Spirit of the Lord came upon David from that day forward. I want you to understand something. When God does something in his appointed time, it is permanent, even if it is not visible in the physical. Hallelujah.
Amen.
When God gives you something in his appointed time, it is permanent, even if it is not physical. Hallelujah.
Amen.
This man was anointed and the Spirit of God came upon him from that time onward. So even when he was anachunga, imagine your anointing yote. So unajua what the Holy Spirit can do in you when he's in you. Imagine akona hiyo roho yote hiyo. Hiyo yote eh? Yeye tu ako na kondoo huko kwa kichaka. Hana spidi. Anafikiria tu, hey, king yawa. King. Ile siku anapata time ya kwenda town, anaenda anakaa karibu na ile palace, anaangalia hivi. Unajua anaangalia mbali. Anaangalia hivi. Anaona ndio hiyo Saul ametoka na farasi ya white. Anacheka anasema Samuel was not serious here. Samuel was not serious. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Do you remember those days when you admired to work with a certain organization or a company? Or you wanted to achieve something in life, you used to look at it from afar. Unaangalia, hey, Huyu pastor amevaa mzuri bwana. Wakati yangu sijui hizi suti bado zitakuwa nivae kama hii. Ningependa kuolewa nitembeange kama Mrs. So and so. Ningependa kuoa bwana, nikaange smart kama wale pastor wanaketingi pale mbele wale wawili. Ningependa kukaa namna hii. Unaangalilia from afar. Wakati unaona umeanza kusmell something from afar, it is the appointed time. Amen.
Amen.
Umewahi angalia mtoto msichana akicheza na doli? There is something that God is activating in this child. Kwa nini kijana asicheze na doli afunge kwa mgongo? Because that boy is to become a father and the girl is to become a mother. Am I speaking to somebody? Ndio maana utakuta kaka kasichana kanafunga kwa mgongo na kijana nako kanazunguka hapo hivyo. Kanataka kuambia kila mtu vile kunatakikana kufanywa. Kama tu kiasi. Hakana habari nini inaendelea. Like I fight for remotes in my house with my son. The boy is this tall. So we have to share. Na ukimpea DVD mkiona news anajua ameenjoyiwa. Amen. That's how wise he is, eh? Anajua hii ina control hii na hii, lakini saa hii watu wanaangalia hii. It is not under the influence of this. Am I talking to somebody? The reason why David attracted God. The reason why David attracted God, because he was perfected in his heart. It was because he was loyal before God. It was because his heart was fully pledged to God. As small as he was, as poor as he was, he was faithful. Hallelujah. He was perfected. What does it mean to be perfected? To be without a blame. Kama ni pesa huna, ile pesa iko ni ya kukula githeri. Don't be of blame before men. Enda kula githeri yako na ushukuru Mungu. Usiingie kwa madeni, deni ni dhambi. Hakuna amen hapo. Kila mtu ameniangalia ile asi. The Bible says he will make you lenders. So lenders, not borrowers. Si ndio? I thought I misspelled my English. Madeni. Deni is not godly. Amen.
Amen.
And you are a slave to that person ambaye amekupatia deni. Ukikutana naye njiani na una lazima utamsalimia, lazima utampatia explanation zingine mingi pale umetoka, pale unaenda, what caused you not to honor. You are a slave. And it does not please God. Hallelujah.
Amen.
Be perfected in your heart. You may be faulty in your living, but be perfected in your heart. Amen.
Amen.
Righteousness is not living in an assumed holiness. Righteousness is acknowledging that I'm not right and seeking God's forgiveness. Righteousness is the point where you know that this is not right. I did not talk right to that man. I did not address my husband well. I did not address my wife well. I did not answer that brother well. And when you acknowledge that, you make that thing right. Hallelujah.
Amen.
That is righteousness. Because in spite everything that we did, Jesus took his righteousness. That's why the Bible says we are the righteousness of God through Christ Jesus. Ours failed. He took his and put on us and made things right. He perfected our hearts. And we are required to perfect and align our bodies in the same line. Amen.
Amen.
He did it on the cross to deliver the heart. And it's our duty to align our living, our livelihood, our lifestyle to what God gave us. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Look at David. Hiyo maisha yake yote mpaka wakati Mungu analeta unabii, ako kichakani. Mungu amekwambia fanya kitu fulani na fulani. You are too big for that. Amen.
Amen.
Kuna kitu mzazi alikuwa anataka Ufanye for this specific time, na wewe unamwambia mom, no, ili iko fashion sahi ni IT. Mimi sifanyi, unaniambia. First IT and then hiyo ingi. I'm just giving examples. Pastor anakuja anasema kitu fulani kwa kanisa, but because you have no time for that. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Ehe, tuko na moja tu. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Wameongezeka, nimesikia mwingine mbili. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Chama ni mzuri. Chama ni nini? Lakini chama inaweza leta majaribu. Sasa huyo pastor tunataka tukutane after service. Na hiyo 2000 ambayo ninaletewa na sahani 10. Pastor. Ka apology letter nitamtumia nilikuwa nateremka stairs. Pastor nasikia ma message kwa simu ti ti ti, na si M-Pesa, ni ma apology. Hapana haribu simu ya pastor na apologies. Amen. When you're in that time of God, praise the Lord. When you're in that time of God, where prophecy has been given and things have not yet happened, because David, ndugu zake walimdhihaki. Labda alikuwa akienda akifanya kitu kwa nyumba, anaambiwa wewe king, sasa unafanya nini? Does a king behave the way you do? Umesikia mtu kwa familia akikuuliza, mtu ameokoka anakaanga kama wewe? Umekuja huko na njaa, chapati ni moja, alafu anakuweka katika majaribu. Na si umeokoka eh. Na si Mungu anasema penda jirani yako kama vile unajipenda eh. Kama unajipenda ungekula moja. Kwa hivyo hata mimi nipende, nipe hiyo mo. Acha kuingisha kwa majaribu. Don't preach to me about giving you my chapati. Amen. If the grace is sufficient, we share. And if the jar is not very sufficient, I do the necessary and trust God for another one. Amen. That was a light one. I'm not saying tukue wachoyo. Amen. The time between anointing and the actualization of the prophecy, there are lots of things that happened in the life of David. Amen. There was pain. When you are given a test of greatness, and then after that you are taken back to the same situation where you are in. Umewahi kuja kwa kanisa, pastor akakuhubiria venye Mungu atakuinua, unachangamka, unasema amen, alafu sasa umetoka nje hiyo mlango una realize hauku hata na lunch. Wacha lunch, hata fare iko inatosha. Oh, mimi nimewahi. Kama hujawahi, mimi nimewahi. Somebody wave me. Hamjawahi kutana na kitu kaa hiyo? Am I in Runda or what is it? Pastor, is this Kayole? Hamjawahi kutana na mambo kaa hiyo? Oh. Ama pastor anahubiri kitu healing, healing, healing. Wiki mzima ulikuwa umelala. Na hata hiyo Sunday ni kujibembeleza, ulijibembeleza kabisa. Ukakuja. Speaker ikisema pa, unasema hii watu sasa. Hii ni kelele. Because it is being preached here, but it is not yet actualized. There was time in between the anointing and the actualization of this thing. Amen.
Amen.
And whatever that is in between this time, it is not very pleasing, my friend. They called him names. Joseph, as I mentioned it in 37, Genesis 37, they called him a dreamer. There, a dreamer comes, hata jina ilibadilika. Amen.
Amen.
Labda wanakutaka mtu wa imani. Mtu wa imani moto ndio huyu amekuja. Hey, ule mtu ameokoka yake yote Bwana. Ule mtu ameokoka kabisa, sanctified, purified and yote. They call you names, they make things, they make you look bad because of something God has put in your life. Amen. I want you to understand, in between that time, there was pain in the life of David. A whole Nabi, one of the major prophets, prophesied to him, anointed him, and he went back to shepherd. Look it in that perspective. That thing is painful. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Brother, God will bless you with a car in the name of Jesus. God will give you a Prado in the name Of Jesus.
Amen.
Alafu ukitoka nje unatafuta formula ya kuruka hii matope ufike kwa ile matope ingine. Alafu in that situation pikipiki imepita, hata si gari. Pikipiki inapita na kukanyagia matope. Sio unasema hata hakuna haja ya kuruka, tuendelee tu tutaiona. Unaanza hata kuuliza sasa hii ni injili gani hata nilikuwa nasikia huko kando. Prado. Prado Kayole itatoshea wapi hata kwa hii corridor ambayo tunapitianga hapa? Amen.
Amen.
Madharau inaanza hapo nje ya kanisa. Baada ya kuambiwa Prado inakuwa. Brother, God will bless you with a wife. Amen. Julai ingine nakukuta tu hapo unanunua fulana 13. Na unaongeza sleeping bag juu ya kitanda ya kuongeza joto. Oh, huku hakuna mabachelor. It is well. Between the anointing, the appointed time, and the actualization, the beginning of the season, there are things that are not very, very, very refreshing. Hallelujah. There was rejection. He went to his brothers. Na ni chakula amewaletea na kuja kuona wanaendelea namna gani. Alafu anamuuliza unafanya nini hapa? How did you find yourself here? My friend bwana, nimesukuma hii gari ya punda kutoka huko. Nimeleta hizi vitu nimeleta, and then the question you asking me, what am I doing here? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You know God has anointed you and you have so much grace, and then there is that occasion, you are dressed for it and you are going there. Unakuta kila kitu iko na jina reserved for this and this. Reserved, unatafuta ile iko reserved for you, unaangalia. Inabidi tu unabaki kuwa spectator. Brother, when the season will come, they will not only reserve and write on it, that seat will be unique and special, higher than the rest.
Amen.
I'm speaking to somebody? Yes. Thank you. He was rejected. Wakati Joseph alisema, I have a dream. I had a dream. Ngano zimeinama. Jua, mwezi na nyota zimeinama. Hey. Jamaa alitoshea kwa shimo. Jamaa alijua bangili vile inatoshana mbingu. Jamaa alijua kutembea kutoka Israeli mpaka Misri inamaanisha nini. Jamaa alijua kuosha nyumba bwana. Jamaa alijua kufanya kazi zote. And let me show you the attitude that was in David. The Bible says he did it so well that it pleased even those people ambayo walikuwa wamemchukua as a slave. It was so, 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 so well, and kila kitu yake ilikuwa mzuri. He found favor before God. Wewe kuandikwa mfanyikazi wa nyumba, kuosha vyombo na kufua napi does not mean your God is not a God. That young boy, a prime minister in the making, aliosha. Na unajua nyumba ya wafalme si kidogo. Amen. Unajua kuna ile nyumba unaambianga mtu usisimame hapo nje nioshe nyumba kidogo. Kwa sababu utafanya mguu hivi uguse hapa, uokote umwambie karibu. Tushaosha nyumba. Hata ile vumbi iko hapo itoshi kunuka kwa nyumba. Iko wapi? The house is so tiny. Unapiga nyumba deki kabisa, unachoka mgongo, unasikia kama umevunjika, unarudi unaenda una supervise. Ndio maandiko yaseme aliachiwa kila kitu katika nyumba ya Potiphar. Unadhani alikuwa ameoversee kitu kidogo? Aliosha nyumba ikakuwa safi, akaambiwa sasa wewe unasimamia watu waosha. Kwa sababu wakati aliosha aliambiwa enda kwa shamba akalima vizuri. Sasa akaambiwa fundisha mtu kuosha nyumba ukuwe supervisor. Kwa shamba akafanya vizuri, akaambiwa sasa fundisha mwingine wa shamba. Do you see how it was happening? Akapelekwa kwa nguruwe, nguruwe ikanona kuliko kunona. Akaambiwa fundisha jamaa ingine. Akapelekwa hii section nyingine ikakuwa so well. Jamaa akasema sasa kila kitu ni ya. And then Mungu akaona, oh, it is happening. Akasema now let us go in the process of making you into an appropriate leader. Kila mkono ukamwachilia mpaka ya Potiphar.
Prison. Wengine tu wanasemanga, God give me grace that you, like you did to Joseph. To persevere in the prison. Unajua alikaa prison miaka ngapi? Who has an idea? Somebody with me. Omer, I will buy the big soda. Ule atajibu hiyo swali. Don't pastor. Theologians tafadhali. Wacha 200 yangu ikae kwa mfuko. Because I'm sure I will go home with it. Who has an idea? That guy stayed for a decade. 10 years in prison. Kwa hivyo wakati unaambia Mungu nipatie neema fulani, my friend, soma Biblia vizuri na Ufunuo. Hapana, naomba vitu zingine. Unaweza enda Kamiti for a very long time ndio neema itoshe. Hallelujah. There was hostility. The brothers could not condone him. They could not stomach him. Ati sababu sasa pastor uliambiwa kitu fulani kitakuja kwa maisha yako, hakuna mtu anataka kukuangalia. Unaona vile pastor aliombea huyo ndugu? Pastor alikuwa anatoa anointing kutoka kwa mguu. In the name of Jesus. Pastor hata join niombea hivyo. Sasa umechukiwa, you qualify to be hated. Unakuja unakuta ndugu hapo, Bwana asifiwe. Wewe umeshota maji. Na kanisa imeona. Unaona ni kama walikuwa busy. Unaendelea? Unajua una ubaya kwa roho. Ulikuwa qualified kitambo kuchukiwa because of something that God did in his appointed time. Hostility. You will encounter hostility when God activates something in the spirit in your life. You will encounter it. Your mother will be hostile. Your father will be hostile. The Bible says even Jacob did not believe this young man, but he took that thing and put it in his heart. Kasema anyway, this is not to be ignored. Sababu ametaja hata jua hapo. Unajua jua sasa ni mzee. By the virtue, unajua ile dream ya kwanza ya ngano, mzee hakuwa serious, hakuchukulia serious. Lakini wakati sasa imetaja yeye na mke wake, the Bible says he put the matter into heart concerning the dream. Hallelujah.
Amen.
Displacement. Utang'olewa pahali huko. Look at David after the anointing. Ako kichakani. Amepeleka chakula kwa vita. Ametoka kwa vita huko, amepiga Goliath. CV imeinuliwa. Kumeenda sijui namna gani. Ameitwa apige hub kwa nini? He was always moving, moving, moving. King ameona iko upako. Now the king started identifying something in this man. Mukuki. Kijana Adullam. Sijui nini ametoroka. The guy was displaced every now and then. Amekuwa IDP, EDP, sijui ni KAP na gani ingine, kila kitu. He's here, is not there. He's somewhere, is not there. Amen. Wanamtafuta mpaka wanalala naye kwa room moja na wajui kama wako bado wanamtafuta. Na amelala nyuma yake hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When God does something in your heart, unajua mwanamke akuwa mjamzito na wakati ufike. Time will not dictate, environment will not dictate. Haitasema ati hapa tuko Koinange Street ama Muthaiga Street, wacha tungoje mpaka wakati tutafika karibu na Pumwani. Ni hapo. Amen. And that is when the season of God comes. Ni wapi? Ni hapo. Demotion. You will be demoted. He was anointed, akarudi kwa kondoo, yeye ndio food supplier, ndiye ndio nini na nini. Wewe fanya hiyo kazi yote watakupatia. Am I speaking to somebody? Do everything, my friend. Hata wakati mumeketi na wazee unajisikia wewe ni mzee kabisa, unaambiwa ya watoa hii kikombe kwa meza, waambie thank you sir. Unatoa kikombe unapeleka kitchen. Ukikuta bado ile nafasi iko, wewe keti. Ukikuta hakuna, kuwa spectator. Hapo kando tu uendelee kuongezea mambo nguvu. Na ukiona point yako itoshi, wakiona point yako itoshi, wewe kana. There is a time they will look for your counsel at every cost available. Amen.
Amen.
That jamaa of what am I saying? I'm saying the government will not do this because I've said on behalf of the government. He was the first man in line to see off the Obama person. Na hata wakati alishake hand anataka kufanya story mre. I wonder what he was telling that guy bwana. You know Obama, it's good you have come to Kenya. What am I saying? I'm saying hata nyasi itamea sasa vile umekuja.
I wonder what he was trying to tell this Obama guy. And he was the same same person ambaye alikuwa anaongea mbaya ile wakati. Wengine wale ndugu zetu wakaenda wakasema sijui nini, oh usitufundishe, lakini sasa wanakuja wanamwambia, my friend, wekelea mkono hapa hivi, sukuma hii watu. But that time I didn't make any sense or meaning when I spoke that. Am I speaking to somebody? I'm not taking sides in politics, eh? I'm just using it as an example, purely example. Bwana Yesu asifiwe. There was mockery. You will be mocked. You will be mocked. Pastor gani hii anavanga suti moja? Pastor gani hii? Oh, moja hata ubiri nje ya Kayole. Enda ubiri pale serious. At least Mungu akupromote uende ubiri Githurai 45. Si Muthaiga, Muthaiga ni mbali. Hapo ni Mungu atakuwa amekuja yeye mwenyewe. Mungu akupromote uende ubiri hata Githurai 45. By the time ufike pande ya Zimmerman huko, you have matured. Unashangaa, does it mature by the virtue of reaching somewhere great? Bwana Yesu asifiwe. You will be mocked. You will be called names. He was called a king, sijui nini, majina, majina. Even Abraham was mocked. The reason why God changed the word Abram to Abraham is because Abram meant an assumed father. And Abraham means a father of nations. Aliitwa Abraham miaka mingi. Abraham, ni hata na habari nini inaendeleanga. Anaitwa baba kwa sababu ya age. When the appointed time of God comes, he will mark that season gloriously. Umekuwa ukijiuliza, kazi yangu iko wapi? Nimesoma. Mume wangu wako wapi? Nimemachua. Pesa zitatoka wapi? Unaonanga wengine tu wakitoa pesa walipe fare, wewe unaishingi tu kulipiwa. Wengine wanapelekananga hoteli, wewe ni ile timu ya kupelekwa, si ya kupelekana. Wewe ni ile timu ya kuchangiwa, uchangianangi. Not because you don't want it, because you are not yet there. Bwana Yesu asifiwe. Don't feel ashamed. Inua kichwa yako na utembee vizuri sana. Because ukikataa hiyo ya kuchangiwa, you will die. It is the truth. Ukikataa hiyo suti ya kupewa yao, utaenda uchi. Na Mungu anajua unapatiwa. Ukweli. Na wakati wake utakuja na utakuwa unafanya nini? Unapatiana. Na utaanza na ile mzee. Utakuwa unapeleka mtu kwa duka, unamwambia tafadhali fundi, saidia huyo mtu. Aumpeleki ile side ya juu, unaambia ngoja hapo kidogo, unaenda unaangalia price list. Pande hii ni ya 1500, huku ni 3000, wacha huku. Unamuuliza brother, unampea story asione huku umetupitia hapa. Barikiwa na Mungu pande hii. Choose anything you want, only one, not everything you want. Any one thing you want. Na unahakikisha umedemarcate kabisa pale ambayo hiyo price iko inaendanisha na mfuko yako. When God comes, you will go beyond that. Praise the Lord. You will be mocked. You will be called names. They will tag things on you. They will attack you north, south, east, and west. Hallelujah. But when that time of God comes, David alikuwa na uwezo wa kufanya mambo mengi sana. This is a very deep revelation that God gave me and changed me. Wakati David alitaka kupigana na jeshi la Israeli, la Wafilisti, Mungu angemwalau. Sawa sawa. Na wangepigana na Mfilisti anauawa, lakini sifa zinarudi wapi? Kwa jeshi la Israeli. Na David anarudi wapi? Kwa ile kichaka. Lakini Mungu alikuwa anataka kumpatia his own platform. That is why patience is a virtue. Am I speaking to somebody? Don't rush. If your business makes 20 shillings per week, don't rush. Am I speaking to somebody? If nyama inakuliangwa tu tarehe 28 na dalili ya tarehe 29, sababu ilikuwa imenunuliwa nusu ikakatwa mara mbili. Alafu siku ya tatu ni ile sufuria kuoshwa, inaweka malimbwende kwa sukuma. Alafu tunasema Bwana ni mwema, tungoje ingi. Don't rush. There was a time they called me names. There was a time bwana, ya bwana.
I once approached a lady, my friend, akaniangalia kama mtu hatoshi. Yeah, that part not many people can say that, eh? Akaniangalia kama ile ya, hey, bwana, wacha mboga, hata sirwa hutoshi. You cannot soften that ugali to be swallowed by a kid. Nikasema, okay, probably it is not that. But one time when I went back home, I was driving my family home. I happened to meet this lady somewhere in the street. Aki sikuwa nimemuona, lakini ile salamu ilikuja, ilibidi nimuone. And then hapo ndio sasa unainua ile inaitangwa ego na jogoo na kila kitu. Unajua ego ikishika mwanaume unaonanga ameanza kufanya fanya vitu zingine ambazo. But do I say these things on air? Unamwambia, meet my, you don't even say my wife, this is my spouse. Unaweka jina complicated. This is my spouse. And these are the blessings. Unaziangalia hivi alafu unamwangalia. Unamwangalia na ile macho ya ingekuwa wewe. Hawa ni wewe. Am I speaking to somebody? Alafu yeye naye anasalimiana ile ya Alafu ukimalizana hapo unamaliza hiyo maombi ambayo uliomba 15 years ago. One day God will lift me, alafu unasema amen. Am I speaking to somebody? I once visited my brother bwana, my young brother, unajua alioa mbele yangu. Nikaketi hapo, akaniambia wewe keti hapa. Ndio kikombe yake iwekwe pale mzuri. Akaniambia unajua wewe bado ni kijana. Nikacheka. Amen. Nikakunywa ile chai tu, we. Nikijaribu kumuoneshea yeye ni mdogo kwangu, ananiitishia kitu itoke pande ile. Yaani ako na authority. Patia huyu mtu kitu fulani. Hey, okay. Nikajua yenyewe hapa nimefinyiliwa. Lakini nikajua wakati wa amen unafika. This guy got a job and he needed to come to Nairobi. He came and we gave him a room for himself in Nairobi City. We lala huko ndani, fanya vituko yako yote wapi? Huko ndani. I never buy bread or milk in my house. Everything is catered for. Hata sabuni hapana. Hata ukitaka yako toa pale kwa store. Oganga na yako. And then that's when that time came, I said amen. Unajua kuna maombi ina take time kumaliza. Unadharauliwa na mtu bwana, kale ka kitu kanazunguka hapa. Umechikwa nako ka kitu. Basi hawa watu walikombolewa kitambo. Wasikiangi hako ka kitu. Brother, ako ka kitu. Kana kucheremsha unakasikia kamepanda huku kwa ulimi. Kanapiga mishipa huku, heartbeat inakuwa mingi na huyu kwa mgonjwa ni kakitu kamepanda. Unasema haki, unaangalianga juu tu hivi unasema haki Mungu. Na Mungu anakuambia usijali, siku ya amen inakuja. Tell your neighbor siku ya amen inakuja.
Siku ya amen inakuja.
Hallelujah. I love what David did when he was anointed king of Judah. That is in Genesis 49 verse 8 hapo. Anatuma barua kwa wale ambao walizika Saul. Alafu anawaambia Mungu awabariki kwa kumzika mtumishi wa Mungu, na ningependa pia kuambieni hawa majamaa wamenifanya nini? Mfalme wa Yuda. Judah was just what? A tribe among the 12. Sasa he first became the king of Judah to fulfill the promise of the blessing of Jacob when he called his household to bless it, and he told, hey, let me show you this. Genesis. My friend, ukisahau kitu kingine usisahau hii. Enda nyumbani tu na hii. Genesis 49. Genesis 49 from verse 8. Are you there? Wacha nikungoje ufike tu. Are you there? Are you sure? Okay, I was buying your time kidogo. Thank you. This is what the Bible says. Judah, thou art he whom thy brethren shall praise.
Thy hand shall be in the neck of thine enemies. Thy father's children shall bow down before thee. Okay? I want you to look at that verse and look at the life of David after the anointing. His hands were upon the neck of his enemies until the time he fell by the grace of God. Okay? Judah is a lion. Well, from the prey. My son, thou art gone up. He stood down. He couched as a lion, and as an old lion, who shall rouse him up? The scepter, this is the most important verse. The scepter shall not depart from Judah, nor a lawgiver from between his feet, until Shiloh come, and unto him shall the gathering of the people be. Judah anapatiwa ufalme wa Israeli na anaambiwa mkongojo wa uongozi hautawahi ondoka mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Daudi, wakati Mungu alimpatia platform of leadership, ni wakati alipiga Goliath. Amen. Shida ilianzia hapo. Amen.
Amen.
When God gives you the first platform, shida inaanzia wapi? You will be displaced, you will be mocked, you will be called names, things will, because now people are seeing you in another light. Okay? When I bought my first suit, ilikuwa ya kununua ama ya kubarikiwa? Ilikuwa ya kubarikiwa. Wakati nilivaa bwana, wengine badala waniambie niko smart, ile ukweli bwana, ile kitu inaanza kuwashika. Badala waniambie tu seriously, jamaa, hata kama koti imelala huku, you somehow will look smart. When we look at you and we imagine the day that you will have one of your size. Unajua ile ya kupewa nguo ya kuomba isitiri, si ndio? Hata ya kuwazima. Okay, Waswahili walisema hivyo. Haisitiri uchi. Thank you, pastor. Unakuta koti iko huku. Hii ingine ndio iko hapa. Ukiambiwa inueni mkono kwa kanisa kwanza unafanya hivi. Alafu unatoa hii sababu imekuja kwa uso. Instead of they look at you prophetically bwana, they imagine you now in a fitting suit. And then they use that one to recognize this one. Wakwambia you look smart bwana. Wakachekea mbali. Mtu anakuona bwana, na hata hii suti bado haijakusitiri vizuri, wanasikia kitu kamepaa. Because wali imagine hiyo mtu akivaa suti atakuwa mzuri kuliko kijana yangu. Mungu akimpatia madaraka ya hii suti, ata overtake watoto wetu. Huyu msichana vile nimeona akienda hivi, she may do all my daughters bwana. Yaani unakuwa threat kwa wasichana kama saba kwa familia. Bwana Yesu asifiwe. That is what God does when your season comes. Am I speaking to somebody? God marks the beginning of David's leadership by giving him a glorious platform when he shot that man down with a stone. Hallelujah.
Amen.
And in between that time of anointing and the time of actualization, I've told you there are a lot of things that happened. Amen.
Amen.
Anointed king over Judah fulfilled that portion of Genesis 48. Ndio maana mpaka wa leo Yesu anaitwa mwana wa nani? Because the blessing was the scepter of leadership will never depart. In our physical world, he was first anointed as king of Judah. Remember, Saul ndo alikuwa mfalme wa kwanza wa kuchaguliwa na wanadamu. Sawa? Kwa hivyo Judah inachukua mfalme kwa mara ya kwanza after a promise from their father. Are we understanding here? Now this promise say that this leadership will never depart. That is why even after the Son of God came, anakuja under the house of David. That is why we say today, the Son of David. What God will do and initiate in your life will be permanent. They will be praying and saying, God lift me like you did to Pastor Tom. God establish me like you did to the Endtime Gospel people. God do this like you did to... You'll be the marking point. Wakati sikuwa sure kama mimi ni pastor ama nataka kuwa pastor ama nakubali kuwa pastor. Nilikuwa nakutana bwana na watu bwana wako college.
Mimi nimetoka ka Bible school yangu, alafu msee mnakutana, vipi bwana? Ah, poa poa, ulipotelea wapi? Mazee niko kampo bwana. Unadu? Nasomea udaktari. Unashangaa sasa yangu nitaitoa na form gani? Unapimia, unalenga hiyo story. Anakuambia mimi niko, nimejaa, nimetapakaa kila pahali. Niko, I'm there. Oh, jua hata hii story sasa unaogopa hata sasa kumwambia toa soda. Ile ulikuwa umebania hapa ndio sasa hata tukunywe soda, unamtisha bwana, unajaribu kutisha daktari. But when God gave me a platform and my season began, we were meeting with these doctors. Hata sikumbuki ni daktari. Nasikia mtu akikuja akwambia, "Pastor, haki niko na shida." Unaambia, "What is it, my friend?" Anaambia, "Pastor, I need prayers." Not any other prayer, your prayers. Because of ABCD, unamsikiza, okay, daktari katibiwa sasa. Simama hapa. Unajua nashukuru Mungu kwa sababu ya upendo wa Yesu. Pastor, tungekuwa na madharau. Unasema hii mtu ni ile alikuwa na dharau mimi, si ndio? Unaambia inua mkono, shika upako. Inama chini, chukua Mungu. Zunguka mara tatu. Mpaka una feel you are the man in the authority in that place. But we thank God you are delivered, eh? Unasikiza huyo mtu, unakuja kujua, okay. So what is in me is greater than what is in you. Campus or no campus. In the name of Jesus, it is well with you. After some time unasikia mtu anakupigia simu, "Pastor, ile kitu ulisema it is well with me. It is well with me." The next thing unasikia ti ti ti. Can you imagine what that is? Thank you. Na hawa watu wa Nairobi hao. Haiwezi kuwa please call me. Huyo jamaa 3 times kuingia. Tell your neighbor, despise not the days of your humble beginning. Tell them that your greatness begins somewhere in the bush. Those days, bwana. Wakati wewe ndio utafunga mlango ya kanisa, wewe ndio utafungua, wewe ndio unaosha varanda, wewe ndio unabeba speaker, wewe ndio. If you are faithful to God and you don't despise that level, wacha kufungua, utakuwa unakuta imefunguliwa na kila mtu anakungoja, unasikia pastor ndio huyo, wanasimama wote. Daktari yako hapo, profesa yako hapo. Unajua kazi yetu ni mzuri, my friend. You stand. I thank God sikukuja nikiwa na ile jina inaanza na O. Watu wangeona moto. You know the due respect to those guys, eh? Do you know how it feels when you're standing there and there is a great man, unaangalia unaona, hey, that guy is prominent in the city. That is, na ameketi anakusikiza. Ni wewe anasikiza. And to crown everything, anaandika ile mambo unasema. Hii kazi ni mzuri bwana. Si uombe Mungu akufanye pastor. You know it is the only work that you do and you have the opportunity to drink as they look at you, whether they are thirsty or not. Ni vile hawajaniwekea yangu hapa leo, ningekunywa ndio usikie hiyo kitu. Why am I saying this? I'm not trying to be comical. I'm trying to show you, do not despise the days of your humble beginnings. Can I speak to somebody as a wind up? In the book of Jeremiah 18, God is telling him, enda, ukipiga hiyo kona iko jamaa anatengeneza matope hapo. Ingia hapo ndani alafu nitakupea message. Jeremiah naye bwana, in theology tulikuwa tunaambiwa ni the weeping prophet, eh? Jamaa akaenda akakuta mzee hapo kwa kazi yake akaketi. Kanyungu kanatengenezwa, kanatoa sura mzuri. Huyu jamaa anaona line of weakness ambaye huyu mwingine hajaona. Yeye naye ana imagine hiyo nyungu sasa ikiwa na maua yake kwa nyumba. Nikipelekea bibi aweke maua.
Mbele afikirie hiyo imagination iishe, jamaa anabonda bonda tena. Sasa huyu amefanya nini? Anaongeza matope, anatengeneza ingine kubwa inakuwa. Hii anasema sasa wacha maua. Hii sasa ukimwagia maji. Hii huyu mama ana smile milele. Kabla hajamaliza imagination, amebonda tena. Anashangaa sasa what's not happening with this guy? Alafu Mungu anamwambia the same way that clay is in the hands of the potter is you, O Israel, in my hands. What am I trying to tell you? Allow God to mold you. A prophecy may have come in your life at a specific time of life and they spoke greatness. Don't elevate yourself to that greatness without the grace of God. You will die. Go back to the bush. Shepherd whatever you are shepherding. Ati huyu kijana anahubiri vizuri. Wapi kanisa yake? Hata tujuangi kanisa inakuanga wapi. Sasa wewe hiyo kitu inaishingi kukusumbua ati sinanga church. I'm a good preacher but I don't have a church. I'm a handsome girl but I don't have a husband. Hakuna hata mtu amewahi niambia hi. Kama ile ya Twitter bila simu. Hakuna hata Twitter ya hewa. God wants to preserve you in that manner for something that is great. Am I speaking to somebody? Receive that word, receive that anointing, and go back to the bush. Wait for your platform to be made. If Joseph knew, he would not have spoken about his dreams. And probably ingekuwa more simple. But anyway, let us say it was in the will of God. But there is, I like the critical thinkers. Labda kama angewambia, angeenda kwa Potiphar. Na kama angeenda kwa Potiphar na mimi ningewambia, angekuwa prime minister. Israel didn't need a prime minister. Over what? Wakusanya ngano na wanakufa na njaa. Wanaenda Misri. Hakuna ngano ya kukusanya. Bwana Yesu asifiwe. Even if they speak of your greatness, you shall be a big preacher. Your church shall have 15,000 people. Hapana dharau pastor kwa sababu amekusanya watu 200 kwa room. Huyu pastor ananiambia nini bwana? Kwani hakusikia prophecy? Ako na shida ya masikio, baba anakemea hiyo shida ya masikio ndani ya pastor. Did he not hear that prophecy? 15,000 people in one room. Na yeye anakuja kuniambia ambia hapa inamia speaker na watu 10 kwa nyumba. You will die, that is pride. David alirudi huko akachunga mpaka wakati Mungu alifanya vita ikakuwa moto, wameshindwa kuua mtu, akaanoint Goliath. Unajua Mungu alikuwa ameanoint Goliath. Akitoa sauti hivi bwana, hata Saul anajificha. Anaambia huyo mtu ni mkubwa, anasema ni kweli. Israeli kuiza. Na ukumbuke ilikuwa ni siku ya mwisho ile walikuwa wamewekeana ya mtu kuja kupigana na nani? Na Goliath. Kama si hivyo, they surrender to them. Platform was still being made. Ilikuwa inapigwa nyundo ya msumari ya mwisho. Inatengenezwa, imepigwa randa. Umeona ile platform ya president? Kwa TV sio? Sasa sawa, Mungu akusaidie uione na macho. Imetengenezwa, imekuwa, imewekwa ile carpet bwana. Inawekwa carpet. Kumenyesha kuna matope lakini kunawekwa carpet. I wonder where they take those carpets. Anyway. God is just making that platform for you. Hapana kimbisha mambo. Don't rush things. Enjoy your beauty kwa kioo. Kwa watu tuna intercede tunasema lucky is he who findeth a good thing. Because I am what? Una acknowledge ndani yako alafu unafunga kioo unarudisha hapa. Nasema in the appointed time of God. Hallelujah. Wacha wakudharau, wacha wakufanyie kila kitu. Although greatness was spoken, go back to the bush. Where at that moment you are supposed to be. Allow God to mold you in the bush. Hallelujah. Wakati David alikaa kama anataka kutoshea ndani ya hiyo castle, alipelekwa tena kwa caves. Akatengenezwa, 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 alafu akakuja akafanywa mfalme wa kabila mo. CV imepanda. Ule alikuwa mkubwa wa jeshi wakati wa Saul, akaenda akaanoint kijana mwingine wa Saul, akafanya mfalme. Akatawala miaka 2. David akatawala Juda miaka ingine 7. Bwana Yesu asifiwe. But the 2 years of this man never lasted because there was an anointing and a grace that was released in the life of this man, and he was patient waiting for it. Tell your neighbor, be patient.
Muangalie Bwana. Sasa nyinyi nyote mkiniambia be patient, hii patience inaniua. Hebu imagine hii patience yote bwana. My friend, tell your neighbor be patient.
Be patient.
Yeah, spare me bwana. If you want to tell me be patient bwana, and I wait for forever. Hallelujah.
Amen.
As God spoke to Jeremiah, we are in the hands of the Maker, the Creator. He knows it. Pastor, you know, nilipoteza job. He knows it. Pastor, unajua bwana, hizi Julai zimenionea. He knows it. Pastor, I don't even own a bank account. Omera, when I got married, I didn't have an account, leave alone savings. I had nothing. Kwa hivyo wasichana, wakati anakuja, hapana angalia status. Be sensitive in the spirit to understand what that man carries. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And next time lazima nibebe yeye. Unajua huyu jamaa anajichocha sana. Mkimwona mtakubali iko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati Bwana aliingia kwa hii kitu inaitwa box, I had nothing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Despise not the days of your humble beginnings. I went and I told her what I told her. Mbona unataka kujua nilimwambia nini? Na nikamwambia this is the status currently. Nikikwambia twende tukunywe kahawa, siendi kwa bank kutoa, iko ha? Na ukisema saa ingine, kitu kingine inaweza kuja saa ingine. Alafu sasa tungoje kahawa kutoka kwako, si kwangu. Because ile iko ndio hiyo. Hakuna ya jana na ya kesho. Ni grace ya leo. Na huyu msichana akasema ndio bwana. Tukapingwa, tukapingwa, tukafanyiwa kila kitu, tukaongewa. Wakati tunapanga harusi, kijana mwingine naye akapanga harusi. Akainuka kupanga harusi. Okay, si kuinuka kupanga harusi, akafurahia kupanga harusi. Kwa hiyo neema. Akaweka ile siku tulikuwa tunataka kuweka yetu. Nikaketi chini nikaambia Mungu, I will do my wedding in Nairobi. Why? Because I don't know people in Nairobi. I want you to prosper me as you did to Isaac in a foreign land, hundredfold he reaped. That is what I want. I did it in Nairobi. People don't know me. But hiyo harusi ilinipea CV bwana. Nilikuwa napita wanasema, ndio yule pastor wa ile wedding my friend. Ah, Pastor Tony was there. Ni harusi lakini watu wanaponywa magonjwa. Worship peke yake inaimbwa watu wanapona. Lazima nikupee hii CV. Ndio ujue how big this God is. Ndio ujue when you wait, do you know why Paul said follow me as I follow Christ? Because Paul was living as an example. You say that I'm proud. Thank you. I thank God I have testimonies. Watu ambao wanaweza testify about me in this church. The wife to him, the first time I met her in my life ni wakati nilihubiri hapa mara ya kwanza. And I've worked with Pastor Tom for years. Nimewahi kuja hata kwake bwana, nikakunywa chai nikakula mzuri. Madama yuko. Tunaishingi tu kuongea kwa simu, tunacheka, tunaomba, tunafanya kila kitu. The first time ilikuwa ni wapi? Why am I saying these things? When you wait patiently in God. Acha niongee Kiswahili. Ukingoja kwa uaminifu mbele za Mungu, hatawahi kuaibisha. Usiangalie miaka yako useme miaka yangu imefika hivi na sina kitu fulani. Hatawahi kuaibisha. Tumeongea about time and seasons. He controls it all. Pastor, I'm 30 years and I've never handled 5,000 yangu hivi niseme ni mandazi nitakula ama nitatupa yote chini. Sijawahi. Thank you. When God will come, anaweza anza na mashilingi 5, usidharau hiyo shilingi 5. Unakuta mfuko wako imetoboka, ukienda kwa kurudishiwa change unakula tule tudogo tudogo, unasema bwana, usinipe hata angalau ile kobole kubwa kubwa kama hakuna noti. Isitokee kwa hiyo mfuko. Utakuta ndugu anacheza na coins kwa mkono akitembea. Si ati hataki kuweka kwa mfuko, nitapotea. And that is what everything he has. Don't despise those days. I gave you my testimony the last time I was here about how my brothers mocked me somehow about ministry. You remember? Today they cannot hold a meeting if I'm not there. And if I'm not there, they will postpone the meeting. And I'm not the firstborn in that family.
When I married my wife, her voice became the voice of the family. Juzi alizima simu siku ni ilikuwa sijui ni 3 days. Akatafutwa through friends, through families, through kila mtu. Siku ile tulifungua hiyo simu hivi. Sio please call me, messages, I tried calling you, ABCD. Ya mama ikaingia. 3 days umekuwa wapi? We were very worried. Na hiyo miaka ingine yote alikuwa anakaa Nairobi, Mungu mnampigia simu. Were you not worried then? You are being worried now. They will worry because of you when the season comes. Am I speaking to somebody?
Amen.
Somebody open Psalms 105. As I finish. Verse 8. Pastor Tom utanisaidia kusoma hii.
Yes. The Bible says, He remembers his covenant forever, the word which he commanded for 1,000 generations.
Ngoja kidogo. I told you that God will come and speak something, activate something in the spiritual. Si ndio? And once he does it, it is permanent. Okay? Now read that scripture when you have that in mind. Kindly, sir.
He remembers his covenant forever, the word which he commanded for 1,000 generations, the covenant which he made with Abraham and his oath to Isaac.
Wait a minute. He made it to Abraham and he spoke it again to the son and actualized it to another generation. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
As he did it to Judah and said, the scepter shall not depart from your hand, David came and took on that leadership to a level that even Jesus, while under the heavens, he came under David. Do you understand the kind of a God we are serving here? Yani hata yeye wakati alikuja kama mwanadamu, alikuja chini ya hiyo agano, aliingia chini ya David. Akaitwa the son of.
David.
Pastor, continue with that scripture.
Verse 10. And confirmed it to Jacob for a statute, to Israel as an everlasting covenant.
Thank you, sir. Thank you. He remembers his covenant forever. Even when he speaks it and you go back to the bush and you say that God forgot about me. Nilifukuzwa kanisa because I pray so much. I remember my grandmother, she's a prophetess. She's 100 and something years, still alive here in Nairobi. Anajua kuvuka zebra crossing. Digital. She's dynamic, I tell you. Alikuanga kwa ile kanisa, si unajua ile kanisa ya Motaratara. Amkeni. Kama you're not very enlightened, unaweza endelea ndugu zetu. But because you know the Motaratara. So wakati Mungu alionekania yeye na akajazwa na huyu roho, wakati wa kuomba, my friend, alikuwa anaomba na vibrate, anazunguka, anatingika. Wakamwambia sasa wewe, you no longer qualified to be in our midst. Did I tell you that displacement will happen? Utafukuzwa. Some people, your greatness will be so big that even your husband cannot condone it. Your wives cannot condone it. Can I tell you something as I finish? Did you see the wife of Benny Hinn divorcing Benny Hinn? Sometimes back. It happened. I thank God because, Pastor, you're on the current affairs. It happened. It happened. Why? Because what God was doing in the life of this man, this woman could not carry. And then some other voices zikaanza kububble huko nyuma. Ati juu mzee anakuanga. It happened even to Pastor Chris. You are current with that?
Yeah.
To a level that when Benny Hinn was taking back the wife, they had to do another wedding. Harusi bwana ilifanywa, keki ilikatwa tena. That is how serious with the season of God. When that season comes, my friend, hautatoshea kwa hii ngozi. Na hizi nguo hizi hautazitoshea. Sisemi ati utanona, the anointing will be so much. Everything from you itakuwa ni power.
Obama angeangusha handkerchief bahati mbaya, iokotwe na O. Hiyo ingekuwa bendera ya huko. Handkerchief. Omar, unajua hii ni Obama. Angeweka picha hiyo handkerchief mngeitambua. Ama Uhuru akuje aketi hapa afanye service na nyinyi, akunywe maji ibaki hapa na security wasahau kubeba hiyo maji. Hiyo ni holy water. That is holy water. What are you saying? Maji ya president alikuwa anakunywa. It's okay my friend. Ile kiti baba yake alikuwa anaketia iko hapa museum. Archive. It is there. Just sitting. It was a normal seat. But it's not about the seat. It was about the man who was sitting on that seat. Hallelujah. When I see you laughing, naona sasa umeanza kuelewa hii injili. Inaingia. Are you understanding? Isaiah 49. Wanasemanga, unajua leo nilibeba ile Biblia, thou says, thou thee, thither they cometh. There is this scripture that says, can a nursing mother forget his own child? Is it 48 or 49?
15. 49:15.
49:15. Thank you very many. In fact, it is 15. Can a woman forget her sucking child, that she should not have compassion on her son, on the son of her womb? Yeah, they may forget. That is why you will see children being aborted and being thrown everywhere. Okay? The Bible confirms and says, yeah. Anarudi anasema, yet I will not forget thee. You know, the greatest attachment between two human beings is the attachment between a mother and a child. Do you know that? I thank God kila mtu ako na mama hapa hivi. That helps, eh? Hakuna attachment ingine duniani. Hata mtu akukuja kwambia ninakupenda kama earthquake. If you can love an earthquake, I don't know. That's why even a man kikiumana, mwanaume Jacob mzima kabisa kikiumana zamanga mama yangu we. Akumbukangi bibi yake ama profession. Si ni kweli wanaume? Ama brother ama baba. Na pastor naona kama ushawahi kumbuka mama. Mama yangu we. Behold, I have graven thee upon the palms of my hands. Thy walls are continually before me. Praise the Lord. Anasema nimewaandika katika viganja. Si kuandika, in fact Kiswahili inasema aje? Nani ana Biblia Kiswahili?
Nimechora.
Jamani, hakuna Waswahili huko. Haya, Sheng basi.
Verse.
Nimechora.
Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima.
Thank you. Nimekuchora. Na unajua hiyo wakati kuchora ilikuwa inachorwa kwa mawe, to engrave. Usiangalie digital ati kamzee kamesimama hapo na brush kanaimbaimba hivi, picha inatokea. Kuchora ilikuwa ni kazi. Si unaona ile maua inachorwa kwa kitanda? Engraved. Imagine sasa Mungu anasema amekuchora hivyo kwa mkono yake. How can you forget? Ati mimi naonanga kama Mungu alioshanga mkono na jina yangu ikafutika. God forgot me bwana. Yaani vitu zinakutendekea mpaka unaona kama Mungu alikusahau. And the only explanation labda alioga mkono, hiyo jina ikafutika. Bwana Yesu asifiwe. God have said it in 105, the book of Psalms, that I remember my covenant forever. Hata Kama uliambiwa your greatness ukuwa na 5 years, leo hii uko na miaka 60, 60 whatever years. Even Caleb aliambiwa he was promised this mountain when he was 40. And then after 40 plus 5 ndio inakuja kumaterialize. I don't believe in saying delay is not denial. No. In that time of patience and waiting, God is making something great for you. There is a platform being made for you. Am I speaking to somebody? A platform is being made for you. Look at your neighbor and say, a platform for me. I don't know about you, but I'm sure about my platform because I know my God. I'm not sure about your God. It is true, yawa. Wengine walikuwa nalala, nilikuwa nahubiri. How are you sure about what ameelewa nini? Am I speaking to somebody? Be sure of your God. That is why some men of God says, if I be a man of God. Hallelujah.
Amen.
Kuna Mwisraeli fulani alikuwa anaishi Uganda, walikuwa anaishi pale moja na Apostle Mayanja. Mayanja can notice this man anytime he goes home, Israel, he does not lock his house. Hiyo kitu ikasumbua huyu Mwafrika. Mpaka akaenda akamuuliza, excuse me sir, why don't you lock your house? Don't you fear that something? Now this guy was not born again. Akamwambia, no, I don't lock. I don't need to lock. Mza why? Akamwambia, I'm a Jew. I'm under the Abrahamic covenant. Mwenye anatambua Abrahamic covenant hajaokoka, bado hajafunguka macho, lakini anajua kuna agano ya kwamba nitakuhifadhi katika kila jambo na popote uendapo. Lakini sisi bwana, unaenda hapa town, umepigia watu tano, uambie uyuko, hiyo karai iko hapo nje, umeacha iko na napi isiende, iko jiko ya mguu tatu hapo nje isiende, kuna githeri ya 10 ilikuwa umeacha hapo juu ya meza isikuliwe na eh? Na umeita mpaka security. Kuna mtu umeambia kaa hapa hivi, iko chakula kwa nyumba kulanga, niyo chakula ni githeri na avocado. And you call me, make sure there is a kuku on the table. Have I helped somebody today?
Yes.
Patience is a virtue. Don't be hasteful. Wait on God. Caleb, 40 years, 45 years later, ndio anaitisha mlima wake. Na akiitisha kichaka ijafyekwa na majitu ya janda. But the Bible says he overcame them all and he took his mountain. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Joseph, 10 years in prison. That is just the prison part. Hujahesabu hiyo ya kuosha nyumba na kufanya vitu zingine. And he was glorified. That's why God says, I will restore all your time that was wasted, eaten by the locust, the palmerworm and the corner worms and all the worms and the manure worms. Ile ilikula, Mungu atarudisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miaka yangu imeenda pasta, hata sura imekunjana, my friend. When God will touch you, they will call you beauty. Hata wakati unatembea na your grandchildren. Wakichokozwa unachokozwa hata wewe. Nyinyi wote collabos. Si tuwapeleke out. Sasa ni kashoshi bwana kadoto. Neema ya Mungu inaleta shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Am I speaking to somebody? It is true bwana. Have you met people ambaye mlikuwa mnasoma na wao, uone wengine wanatembea na bakora? Master, have you seen people? Not even of your age, walikuwa mbele yako ama ulikuwa mbele yao. In fact, the word is that ulikuwa mbele yao. Wanatembea na bakora in the village. Macho ilipotea, hawaonangi vizuri, familia ilivunjika. Mpaka nakuuliza kwani unakulanga chakula gani? From which supermarket? Ama ni posho mill gani? Okay, they don't know supermarkets very much there. I meet guys ambaye tulisoma na wao, wengine wako nyuma yangu. Na hii miaka yangu bado haijaenda sana. Unaangalia mtu mpaka unalia, unauliza Mungu, kwani hapa kuliendanga aje? Tell yourself, I need to be patient
I need to be patient and trust in God.
and trust in my God. Let us stand on our feet.